Kwa hiyo duniani tuko waumini na makafiri. Allah katuandalia siku ya hisabu na malipo. Yule aliyemjua mbaya, kule kupewa kwake umri ndo utathibiti ule ubaya wake, maana umri wake mrefu atautumia vibaya mpaka dakika ya mwisho, hatokumbuka hata kujirekebisha. Uthibitisho wa uhalisia wake atakwenda nao mwenyewe siku ya hisabu, Allah atakapotoa maamuzi, wala halaumiwi. Kwa nini fulani mheshimiwa wa watu, mpendwa wa wengi, ana mashabiki tele, kwa nini kamuadhibu? Record aliyoiweka ndiyo inayotoa judgment, huyu ni mtu wa wapi. Kwa hiyo anampururia tu, anampururia tu. Fursa zipo kama ni mtu wa kujirekebisha, madam yu hai, atubie, aombe msamaha, amalizie vizuri. Lakini yeye hataki kwenda huko kutumia hizo fursa, anafanya yale yale mabovu, mabaya, magumu mpaka muda wake unakwisha, anamalizia huko. Kwa hiyo Allah anasema huwa anawapururia waweke vizuri rekodi zao, wazidishe hicho wanachofanya. Ni ushahidi tosha siku ya hisabu na malipo dhidi yao. Innama numli lahum liyazdadu ithma, tunawapururia maisha ya duniani ili wazidishe kufanya madhambi, wazidishe kuweka rekodi zao za uovu. Liyahmilu auzarahum kamilatan yawma alqiyama wa min auzari alladhina yudhillunahum bighairi ilm ala saa ma yazirun, wazidi kubeba mizigo yao juu ya migongo yao siku ya Kiyama, pamoja na mizigo ya wale waliowapoteza bila ya kujua. Kuna watu wanapotezwa wala wenyewe hawajui kuwa wamepotezwa. Kwa hiyo aliyepoteza na mpotezwaji wote wanaenda kubaya, lakini huyu mpotezaji ana mzigo mara mbili. Ana mzigo wa kukosea mwenyewe kwa makusudi, halafu ana mzigo wa kusababisha mwingine kubeba mizigo kukosea. Alladhina kafaru wasaddu an sabilillahi adalla a'malahum, waliokufuru halafu hawakutosheka kukufuru wenyewe, wakafanya na kazi ya ziada kuwazuia na watu wengine wasende kwenye dini ya Allah. Wao wameikataa, wanatengeneza na mazingira na wengine wasiikubali. Kama kukosea tukosee sote. Hawa Allah anasema adalla a'malahum, amali zao wanazofanya zinazoonekana za kheri zinapotea bure. Allah hazihifadhi, hatozilipa, ndo maana yake. Walladhina amanu wa amilu salihati, na wale walioamini na kufanya mema. Wa amanu bima nuzila ala Muhammadin, na wakayaamini aliyoteremshiwa Muhammad. Wa huwa alhaqu min rabbihim, na haya aliyoteremshiwa Muhammad ni haki kutoka kwa Mola wao. Kafara anhum sayiatihim wa aslaha balahum, hawa Allah atawasamehe makosa yao na atawatengenezea jambo lao wamalizie vizuri. Waliokufuru wanafanya makosa, lakini huwa wanafanya na mengine mazuri. Kafiri anaweza akafanya mambo yenye fadhila, yamesisitizwa sana kwenye Qur'an, lakini Allah anasema hayakubali, hamlipi. Adalla a'malahum, yanapotea bure matendo yao, hayalipwi. Na kwa waumini Allah amesema walladhina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa alhaqu min rabbihim, walioamini wakathibitisha imani yao kwenye matendo mema na wakayaamini aliyoteremshiwa Muhammad ambayo ni haki kutoka kwa Mola wao. Msisitizo wote huu ni kwa sababu kuna watu wanaitwa ahlul kitab, watu wa kitabu. Dini zao zina asili ya vitabu halali vilivyotoka mbinguni. Kwa mfano, Mayahudi wanaridhika na Taurati, wanasema wanaikubali Taurati, lakini Injili wameikataa. Wanamkubali Musa aliyepewa Taurati kuwa ni mtume wa Mungu, Isa wamemkataa.
Kwa hiyo Taurati ni kitabu halali na Musa ni mtume halali aliyetumwa na Allah. Kitendo chao cha kumkataa Isa ambaye naye ni mtume katumwa, na kitendo chao cha kuikataa Injili ambayo ni kitabu halali kilichoteremshwa, kimewafutia uhalali wa kuwa wao ni waumini wa hiyo Taurati wanayoikubali. Kwa sababu kitabu cha Allah ukikikataa kimoja, sawa sawa na kwamba vyote umevikataa. Mitume wa Allah ukimkataa hata mmoja tu, sawa sawa na kwamba umewakataa wote. Kwa hiyo yeye atajinasibu, mimi ninaikubali Taurati, kweli Taurati ni kitabu halali, lakini anapingana na maamuzi ya Allah ambaye analeta hivi vitu kwa awamu. Zama ya Taurati ilipita, ndo ikaja zama ya Injili. Sasa wakati imekuja Injili, Taurati tena imekuwa haifanyi kazi, itakuwa inafanya kazi Injili. Ingawaje haijafutwa Taurati, lakini sasa ni wakati wa Injili. Uvikubali vyote. Unasema unamkubali Musa, lakini kulikuwa kuna sababu. Aliyemtuma Musa anajua kwamba kazi aliyoiacha Musa ipo, lakini ilikuja wakati ikalazimika sasa ile kazi kwa sababu ya hali iliyonayo iboreshwe. Kaletwa mboreshaji, mtume mwingine. Ukisema huyu simkubali mimi, ninamtambua yule yule wa kwanza, wewe utakuwa huna akili vizuri. Kwa hiyo sharti la muumini yoyote yule anayetenda jema lake lolote lile, asimkatae mtume hata mmoja na asikatae kitabu hata kimoja. Kwa hiyo anayesema mimi ninamwamini Yesu na ninaikubali Injili, akaikataa Qur'ani wakati inatoka kwa Bwana yule yule, hajafanya maamuzi ya sawa, kakosea. Kwa hiyo ili imani yake iwe sahihi, akubaliane na maamuzi ya Mola wake. Mola yule yule aliyemtuma Musa ndo yule yule aliyemtuma Isa, ndo huyo huyo aliyemtuma Daudi na akampa kitabu Zabur, na ndo huyo huyo aliyemtuma Muhammad. Kwa hiyo kwa wakati huu, huu ni wakati wa huyu mtume wa mwisho Muhammad. Kama kuna mtu mumin anataka maisha mazuri ya akhera, aende peponi, ayaamini aliyoteremshiwa Muhammad ambayo ni haki kutoka kwa Mola wao. Hawa wenye imani hii, kafara anhum sayiatihim, Allah ndiyo atakaowasamehe makosa yao, wa aslaha balahum, na atawatengenezea jambo lao. Kwa nini hawa makafiri ni viumbe, wana madhaifu yao, wamekosea, hawasamehewi, kazi zao hazikubaliwi. Na kwa nini hawa waumini kumbe na wao wanakosea, lakini wakaambiwa watasamehewa makosa yao na watengenezewe jambo lao? Usije ukadhani kuna sura ya upendeleo, Allah anapendelea, anabagua. Hana upendeleo wala habagui. Sababu ya kufanya maamuzi hayo, Allah amesema dhalika bi anna alladhina kafaru tabau albatila wa anna alladhina amanu tabau alhaqa min rabbihim. Amefanya maamuzi hayo kwa sababu waliokufuru wamefuata batil, wamefuata kitu feki sicho. Sasa nani utamuuzia bidhaa feki haikubali tu? Ukikufuru maana yake yote unayoyafanya hayana mahala pa kuhifadhia. Utapata wapi sasa faida yake? Umefata kitu batil. Wa anna alladhina amanu tabau alhaqa min rabbihim, ama walioamini wao wamefuata haki. Haki na batil ni vitu viwili tofauti, ni kitu na kinyume chake. Aliyefuata haki huyu ndo anastahiki kazi zake zikubaliwe, manake ziko sawa, zimefuata utaratibu. Aliyefuata batil, maana batil ni kitu hewa, hakipo, na yote anayoyafanya kwenye batili yake hayakubaliwi. Ndo hivyo tu. Kadhalika yadribu Allahu linnasi amthalahum, namna hivyo ndio Allah anavyowapigia watu mfano.
Kwa hivyo wanapururiwa watu kwa kupewa muda ndani ya ukafiri wao, na Allah akawatunukia neema nyingi tu za mali, afya, vyeo na mambo mengine, wakajisikia wamependwa, wao ndo watu wa kheri. Allah anawaambia hiyo sio kheri kwao, madam hawako katika utaratibu wa amani, wa imani inayotendewa mema. Innama numli lahum liyazdadu ithma, tunawapururia ili huu muda wao wautumie kuzidisha matendo mabaya. Ni ushahidi tosha dhidi yao siku ya Kiyama. Muda mrefu tumewapa, neema nyingi tumewapa, halafu hawakuwa na shukurani. Innama numhiluhum, kwa hakika hawa watu tunawapururia. Wanuakhiru ajalahum, tunawacheleweshea na muda wao wa kuondoka duniani, yani tunawapa umri mkubwa. Liyaktasibu almaasi, ili wachume yale maasi, uthibitisho wa ubaya wao kwamba hawa ni viumbe wabaya, sio wazuri. Tunawapa muda mrefu na neema nyingi, halafu wanaweka rekodi ya kuzitumia vibaya neema hizo na muda huo. Fatazdadu athamuhum, ndani ya muda waliopewa na neema walizopewa wanazidisha madhambi yao. Kadiri ya kikaa zaidi anazidi kufanya makosa zaidi, utakuwa ni ushahidi dhidi yake siku ya Kiyama. Na kwa sababu kaondoka vibaya na ana mizigo mingi, wala hum adhabu muhin, uko mbele ya safari watakwenda kupata adhabu inayodhalilisha. Hapa walikuwa watukufu, wana maisha mazuri, kule watadhalilika na watakuwa na maisha duni. Kaamua afurahi duniani, lakini anaenda kukaa kwenye maisha duni ya milele ya akhera. Walahum fil akhirati adhabun yuhinuhum, hawa makafiri wanaofanya vibaya akhera watapata adhabu itakayowadhalilisha, itakayowapa wasifu wa unyonge. Aya inayofuata Allah anasema ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi. Hii wanaambiwa waumini wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haswa wale ambao wamekumbwa na mtihani tuliouzungumza kabla na baada ya vita vya Uhud. Allah kawaambia haya yote kwenu nyinyi ni masomo, muelimike, na yana faida kabisa kwa uendeshaji wa jamii pana ya watu. Ma kana Allahu liyadhara almu'minina, Allah hawaachi waumini, hawaachi waumini ala ma antum alaihi, kwenye hiyo hali yenu mlionayo. Mnajiona mko wengi, mnajiona mko wamoja, lakini hamko wengi na hamko wamoja, muna mchanganyiko wa watu. Kidhahiri nyote mnajitangaza ni Waislamu, si Waislamu, sawa, lakini siri anaijua Muumba. Anasema si nyote Waislamu, mmetofautiana. Hakuwa chini hivyo mulivyo, hata yamiza alkhabitha min at-tayyib, mpaka awabague Allah Waislamu wabaya awatenge na kuwatofautisha na Waislamu wazuri. Hapawekwi mipaka ya kijiografia kwamba nchi yenu ninaigawa, wabaya kaeni upande huu na wazuri kaeni upande huu. Hapana, inapita mitihani. Nyinyi wenyewe tu kwa ujumla kwenye jamii yenu mtajuana nani ni nani na nani ni nani. Maana inawezekana hitilafu hii ikatokea kwenye familia ndani ya nyumba moja, watoto wa baba mmoja mama mmoja, lakini wakawa wana interest tofauti. Kwa hiyo nyote watoto wa baba mmoja mama mmoja, mmelelewa nyumba hiyo hiyo, malezi ndo yale yale, lakini familia ikatoa watu tofauti, wazuri na wabaya. Kwa hiyo wenyewe mnajuana kwenye familia. Baba anajua katika watoto wangu wote, huyu fulani siye, hapa sina mtu.
Na akipata mwanya anawatahadharisha, tahadharini na ndugu yenu fulani, kuweni makini naye. Ndoo wake hawezi kumuua, hawezi kumfukuza. Inachobaki baada ya kumjua, atafute njia bora ya kuweza kuenda naye katika maisha. Kwa hiyo baba kwenye nyumba anasoma elimu hiyo hapa, kiongozi wa nchi asome elimu hiyo hapa, na kama kuna mtu mwenye uongozi mkubwa zaidi kuliko wa nchi, basi asome kwamba watu hawafanani, na awe na uwezo wa kudili na kila aina ya watu. Wake watakuwa ni watu wake, raia wake, wako chini yake, lakini ajue nani niende naye vipi na nani niende naye vipi. Wanabaki wote kuwa hapo hapo wamechanganyika, lakini utakuwa unao uwezo wa kutofautisha. Pana haja ya kudelegate power, kuwapa watu dhamana. Ukishakuwa unawajua watu wako, unajua kupanga, sasa fulani dhamana hii haimfai, mtafutieni fulani, mpeni dhamana hii. Panatolewa dhamana ya jambo, lazima apewe the most competent person, yule anayeiweza zaidi dhamana hiyo, ambaye ataitendea haki. Sasa kama unawajua watu wako, basi huharibikiwi na mambo, kwa sababu kila jambo utampa mtu anayelimudu, atalitendea haki, mambo yataenda vizuri. Kwa hiyo Allah hakuwachini tu kwenye mchanganyiko wenu na mnavyojisifia na kujinadi wenyewe kwamba sisi waumini, lazima anatia katika jamii hiyo ya waumini mitihani itakayowawezesha waumini wenyewe kutambuana. Watatambuana fulani khabithi na fulani ni mtu mzuri, fulani anafaa kupewa jukumu fulani na fulani hafai kupewa jukumu fulani. Maana yake ni kwamba hadha wa'dun min Allahi lirasulihi, huu ni wadi, agizo la Allah anampa mtume wake. Biannahu, anaambiwa mtume kwamba yule Mola wake aliyemtuma, sayumayizu lahu almu'minu min almunafiq, anapoleta ile mitihani ya ujumla, anamsaidia yeye kwenye wadhifa wake wa uongozi kumpambanulia muumini wa kweli ni yupi na mnafiki ambaye si muumini wa kweli ni yupi. Kwenye Suratu Muhammad kuna aya Allah kamwambia mtume wake, walau nashau, kama tungetaka, la arainakahum, tungekuonyesha hawa wanafiki ni nani na nani, yani tungeliwa pinpoint fulani na fulani na fulani na fulani. Tungetaka tungekupa huo uwezo, au tungelikuainishia wanafiki katika jamii yako hii ni nani na nani na nani, orodha yao hii hapa. Tungetaka tungekufanyia hivyo, lakini hatufanyi hivyo. Fala araftahum bisimahum, lakini tutakachokusaidia tutakuwezesha uwafahamu kwa alama zao. Wanafiki wana alama fulani. Wala taarifannahum fi lahni alqawli, utawajua katika upotoshaji maneno, walivyokuwa wabovu wa kuzungumza. Na lahnul qawli huwezi kusema utategemea itoke kwa watu ambao Kiarabu ndo lugha yao ya kuzaliwa. Lahni mara nyingine huonekanwa ni grammatical error, kama mtu ambaye Kiswahili si lugha yake, anavyoyatafuta maneno awasilishe ujumbe wake, akasema nitakuja jana. Sasa nitakuja jana ndo vipi? Nitakuja jana au nilikuja jana? Au nakusudia nitakuja kesho? Maana ndo hajui la wapi aweke wapi. Hiyo pia inakuwa ni lahni. Lakini lahnul qawli ni maneno anayosema mtu, lugha ni lugha yake mama, anafahamu anachosema, lakini maneno yake utayaona yana makosa, kwa sababu mtu kama huyu mnafiki huwa anafosi, wakati mwingine anaitumia aya aipinde ile aya ikubaliane na anachotaka yeye.
Sio yeye aipinde nafsi yake ikubaliane na aya inavyotaka. Atataka aitumie aya, ailazimishe aya ikubaliane na anachotaka yeye kwa watu. Sasa utamjua kwa alama kama hizo.